Mimi naitwa Janus Bernard Mfaume, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Naomba nitumie fursa hii kuzungumza na Watanzania, lakini mahususi sana wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Siku ya leo ni tarehe 26 mwezi wa 4, ni tarehe ambayo tunaadhimisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nimeamua kutumia fursa hii kuzungumza na vijana wenzangu wa Tanzania, lakini pia kuzungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambao mnamo tarehe 30 mwezi huu wa 4 tunakwenda kufanya maamuzi, tunakwenda kupiga kura ya kumthibitisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Tarehe 30 mwezi huu wa 4, jogoo limeishawika Dodoma tayari. Kwa ndugu wajumbe, wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ni wakati sasa umefika wa kwenda kumchagua kada wa CCM kwa kumpa kura zote za ndio. Kada huyo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mama yetu, kipenzi cha Watanzania, mama ambaye Mungu amemtunuku nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama ambaye historia yake katika chama hichi haina mashaka wala chembechembe ya hofu. Mama amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa ni kwa muda sasa, lakini mama yetu huyu ameshika nafasi mbalimbali katika Chama cha Mapinduzi. Mama yetu huyu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni mama ambaye weledi wake katika uongozi, uzoefu wake katika uongozi, uzoefu wake katika masuala ya diplomasia, uzoefu wake katika masuala ya kufanya kazi na mashirika ya kimataifa unampa nafasi ya kuaminiwa kwa heshima zote, kupewa kura za kishindo za 100% kuwa mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa. Ndugu wajumbe, tarehe 30 mwezi wa 4 ni tarehe ambayo tunakwenda kubadilisha historia yetu ya Tanzania kwa kwenda kumpata mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mama. Kumpatia Mama Samia Suluhu Hassan ushindi wa kishindo wa kushinda na kuwa mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa ni kuzipa hadhi na heshima tunu za taifa. Upendo, amani, umoja, mshikamano, muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utakwenda kupewa hadhi, kulindwa na kuheshimiwa. Hatutakiwi kumpigia mama kura za mashaka. Tunatakiwa kumpigia mama kura za kishindo. Watanzania wanapenda kuona muungano wao ukilindwa vilivyo. Watanzania wanapenda kuona mshikamano wao wa pamoja bila kujali tofauti zao za vyama vya kisiasa, bila kujali makabila tulionayo kwa wingi wake, bila kujali mipaka ya kimikoa ya kijiografia tulionayo katika nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, CCM ina misingi yake, CCM ina katiba yake, CCM ina kanuni zake. Chama cha Mapinduzi ni chama chenye historia na taifa hili kwa uasisi wake. Tunapokwenda kumpatia mama heshima ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tunatakiwa kujua kwamba Chama cha Mapinduzi uasisi wake na wadau wake wakubwa ni wakulima na wafanyakazi. Tunakwenda kuwapa nguvu wakulima na wafanyakazi kwa kumpatia mama heshima hiyo ya kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tunaamini tukimpatia mama nafasi hiyo na akashinda kwa kura za kishindo, tutakuwa tumempatia morali ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinarudi kwenye misingi yake ya kuhakikisha Watanzania ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanapotaka kupata hadhi au kupata nafasi za uongozi wanazipata bila kufikiria ukwasi wala ufukara wao. Ndugu zangu, hofu ya nini? Ndugu zangu, mashaka ya nini?
Ndugu zangu, huu ni wakati wa kufurahi, ni wakati ambao sasa wajumbe wa mkutano mkuu mnakwenda kurejesha heshima ya Chama cha Mapinduzi kwa kumpa mama kura za kishindo, hata moja isipotee. Tuhakikishe mama anashinda kwa kishindo siku hiyo ya tarehe 30 mwezi wa 4. Ndugu wajumbe, tunajua kabisa kwamba taifa lisilokuwa na haki na lisilotenda haki haliwezi kuendelea. Nchi yetu ya Tanzania, historia yake inajulikana duniani pote kwamba ni taifa ambalo amani yake imejengwa katika misingi ya haki. Kwa hiyo tuchague haki, tuchague uhuru wa Watanzania, uhuru wa kufanya shughuli zao wakiwa huru, wa kufanya biashara zao wakiwa huru, uhuru wa kuheshimu katiba na sheria. Tumchague mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tumpatie nafasi au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kuchagua uhuru wa kujieleza, tunakwenda kuchagua maendeleo ya watu na vitu, tunakwenda kuchagua uchumi wa Tanzania kupanda na kukua, kwa sababu sekta binafsi itaheshimika, itafanya kazi katika misingi iliyowekwa na taifa hili.
Ukuu TV, the choice you deserve.